Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Jina langu naitwa Timothy Fimbo. Tulionayo leo ni pamoja na naibu waziri wa afya Chuo Kikuu cha Iringa Sofia Mapunda amewataka wanafunzi kulinda bima zao wapo katika mazingira ya ndani na nje ya chuo. Katika kuadhimisha miaka 10 ya utawala wa Kim Jong Un, Korea Kaskazini inasifu uongozi bora wa Kim Jong Un katika kutengeneza silaha za nyuklia na kupongeza mafanikio yake ya kisiasa. Na Wizara ya Michezo na Burudani Chuo Kikuu cha Iringa imesema iko katika maandalizi kabambe ya mashindano ya tuzo ya wanafunzi wenye vipaji mbalimbali. Moja kwa moja tunaanza na habari kutoka hapa UoI Inside ambapo naibu waziri wa afya Chuo Kikuu cha Iringa Sofia Mapunda amewataka wanafunzi kulinda bima zao wawapo katika mazingira ndani na nje ya chuo ili kupunguza usumbufu. Ameyasema hayo leo wakati akizungumza na UoI TV ofisini kwake. Amesema tatizo la upotevu wa bima limekuwa kubwa sana na kuleta shida wakati wa mchakato wa kupata bima nyingine.
Bima inasaidia kupata huduma za kiafya pale inapohitajika. Inawezekana wakati huo usiwe na hela kwa sababu homa hainaga muda wowote. Kwa maana yake cha kwanza utaambiwa ujitunze vizuri, lakini pia inakupa msaada wa kupata huduma za kiafya kwa haraka kwa muda ule ambao unatakiwa.
Nao wanafunzi wamesema wanapaswa kutumia bima kiuhalali kwa kutumia miliki tu na sio watu wawili bima moja, pamoja na kuzitunza mahali ambapo haziwezi kupotea kwa urahisi.
Kimsingi, mfumo umeweka utaratibu mzuri sana wa matumizi ya bima, na bima inatumiwa na mtu mmoja. Kimsingi kwa mimi binafsi, bima yangu nahakikisha naitumia mimi kwa matumizi yangu katika kupata huduma ya afya.
Jinsi ninavyotumia bima yangu ili kuepuka makosa mbalimbali ambayo labda yaani ni kinyume na nakiuka taratibu ambazo zimewekwa kwenye shirika la bima. Bima yangu siwezi kumpa mtu yoyote kwa sababu bima yangu ni kwa ajili yangu mimi na zina details kwa ajili yangu mimi.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameshauriwa kujilinda kwa kurudi nyumbani mapema katika msimu huu wa sikukuu ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Ulinzi Anengise Bukuku, ambapo amesema kuwa wanafunzi wanatakiwa kujiepusha na mambo maovu.
Kweli tunaelekea kipindi cha Pasaka. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunawaasa wanafunzi ni kuwa watulivu sana katika kipindi hiki cha sikukuu, kutokutumia vilevi, lakini kujiepusha na kurudi nyakati za usiku, kwa sababu wanaweza kupatwa na madhara mbalimbali wakiwa nyakati za usiku.
Baadhi ya wanafunzi waliozungumza na UoI TV wameeleza kuwa baadhi yao wanajilinda kwa kukaa nyumbani.
Mimi najihakikishia kuwa salama kwa kutokuwa na makundi yasiokuwa na sababu. Pia nitakaa nyumbani bila kujipeleka kwenye sehemu isiyokuwa na sababu. Hiyo najihakikishia kuwa salama kwa kutokuwa na safari isiyokuwa na mpango.
Usalama naweza nikajihakikishia kwa mambo machache ambayo mojawapo ni kuwahi kurudi nyumbani siku za sikukuu. La pili, kuepuka zile lifti, sijui dada njoo unaenda, hapana. Kwa ni hayo tu, ni kwamba kuwahi kurudi nyumbani, alafu kuepuka usafiri ambao sio.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamepaswa kuwa makini kwa nyakati hizi za sikukuu na kuwahi kurudi nyumbani na pia kuachana na makundi ambayo hayastahili. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Musa Mgeveke.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazosomwa hapa na Samson Daudi.
Wafanyabiashara wa vyakula katika migahawa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza kupungua kwa wateja kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma. Wameyasema hayo baada ya kufikiwa na kamera ya UoI TV na kusema kuwa wateja wamepungua kwa takribani robo nzima.
Kiukweli kwa hali kama hii, kwa mfanyabiashara yoyote, na pia kwa sababu mimi ni mfanyabiashara wa chakula, nimepunguza ile wingi wa kiasi nilichokuwa nakipika kwa ile kawaida kama wanafunzi wakiwa hawapo katika mifungo. Sasa hizi nimeshusha kiasi cha chakula. Kwa hiyo napika robo tatu ya kile nilichokuwa napika kwa muda ambao wanafunzi wote wanakuwepo wakiwa hawapo katika mfungo.
Upande wa wateja ambao ni wanafunzi wamesema wanaridhishwa na huduma zinazotolewa na wahudumu hao, huku wakiomba thamani ya fedha iendane na chakula wanachopewa.
Kwa upande wa chakula, huduma za chakula hapa chuoni, huduma ni nzuri kwa kweli, nazifurahia. Na kwa upande wa kipindi hichi cha mfungo, kwa kweli wamejitahidi sana. Japo gharama zimepanda, lakini hata gharama imepanda, lakini bado chakula ni kizuri, tunapata kwa muda na hakijawahi kuisha, na hata wateja wetu pia ni wakarimu. Kwa huduma kwa kweli nazifurahia.
Kwa kweli bana, huduma zinazopatikana sio kwamba ni mbaya sana, huduma ni nzuri, sema tu chakula, upimaji wa chakula kinakuwa ni kidogo sana chakula. Kwa hiyo kinasababisha watu wengi sana kutofurahia kwa sababu chakula kinakuwa kidogo. Mimi napendekeza hawa wamiliki hawa wanaopika pika kwenye hizi kefu kidogo wawe wanapima chakula kizuri.
Mwaka huu mfungo wa mwezi wa Ramadhani na Kwaresma ni matukio yaliyotokea kwa wakati mmoja, ikiwa ni tofauti na miaka iliyopita.
Shukrani sana Samson Daudi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazosomwa na Raymond Kalalo.
Rutshuru, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo DRC, wananchi bado wanaishi na wasiwasi siku chache mara baada ya waasi wa M23 kujiondoa katika vijiji vilivyotekwa kutoka mikononi mwa jeshi la serikali ya FARDC. Wakazi wakiomba pande zote kuafikiana kuhusu usitishwaji wa mapigano wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini. Mapigano kati ya serikali ya waasi wa M23 nchini DRC Kongo yaliyoanza wiki mbili hadi sasa yamehatarisha usalama wa wananchi na kupelekea maelfu ya wakazi kuwa wakimbizi wa ndani na kupitia maisha magumu kwa ukosefu wa chakula, dawa, huduma za afya pamoja na huduma nyingine kwa wanawake na watoto waliohifadhiwa katika shule iliyopo mjini Rutshuru. Alfred Sikimonyo, mkazi wa kijiji cha Kibindi kilichodhibitiwa na waasi wa M23, amesema kwa sasa haisi hofu japokuwa waasi hao wameondoka katika kijiji chao, huku wakiomba mazungumzo kati yao na serikali ya Kinshasa kuhusu makubaliano walioafikiana mwaka 2013 Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya amani na usalama mashariki na Kongo. Katika kuadhimisha miaka 10 ya utawala wa Kim Jong-un, Korea Kaskazini inasifu uongozi wa Kim Jong-un katika kutengeneza silaha za nyuklia na kupongeza mafanikio yake ya kisiasa. Kim alichukua mamlaka mara baada ya baba yake Kim Jong-il kufariki Disemba 2011. Korea Kaskazini imefanya majaribio 6 ya nyuklia tangu 2006, huku manne kati yayo ni wakati wa utawala wa Kim Jong-un.
매출이 위인이 불멸
Amefanikiwa kutimiza lengo la kihistoria la kukamilisha mpango wa serikali wa nyuklia.
내 실현하셨.
Sherehe hizo zimeshuhudiwa katika baraza tofauti na si la maadhimisho pekee taifa hilo limesherehekea, lakini pia ni maadhimisho ya miaka 110 ya kuzaliwa kwa babu yake na Kim, mwanzilishi wa Korea Kaskazini, Kim Il-sung.
Asante sana Raymond Kalalo kwa habari hizo za kimataifa. Tupate pumziko na tangazo fupi kutoka hapa. Tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa na Eleza Mgeta.
Wizara ya Michezo na Burudani Chuo Kikuu cha Iringa imesema iko katika maandalizi ya mashindano ya tuzo ya wanafunzi wenye vipaji mbalimbali Uni Awards hivi karibuni. Hayo yameelezwa na Katibu wa Wizara ya Michezo na Burudani chuoni hapo Badru Kimaro alipozungumza na UoI TV.
Tunatarajia kuweka mashindano au awards kulingana na vipaji tofauti tofauti. Tuna awards kulingana na mwigizaji bora au mrembo wa chuo na vitu vingine.
Kimaro pia amewataka wanafunzi kujitokeza kwa wingi pindi watakapotangaza kuanza kwa mashindano hayo.
Nachohitaji ni kwa wao kujitokeza kuomba hizo nafasi, kwa sababu mi siwezi kuweka talent bila kuona wana talent. Siwezi kuweka Miss World Fashion bila kujua watu wenye talent hizo. Nahitaji nizione kwa wingi, nijue ni aina gani ya watu, ndipo nitajua watakuwa wangapi, wataparticipate vipi.
Baadhi ya wanafunzi wanaotamani kushiriki wameonekana kufurahishwa na mpango huo wa serikali ya wanafunzi chini ya Wizara ya Michezo licha ya mashindano hayo kutotekelezwa mara kadhaa.
Sapoti wanayotupa sisi katika sanaa, watu tunaofanya mziki, sapoti tuseme hawatupi sapoti sana, kwa sababu hakuna maandalizi ya matamasha. Kulikuwa kuna mikakati ya kuandaa tuzo, lakini mpaka saizi tunaona Wizara ya Michezo imetulia kimya. Kwa hiyo sapoti wanaotupa naweza nikasema ni chache sana, na tulitegemea watupe sapoti kubwa ili kukuza vipaji vyetu, lakini mpaka sasa tunaona sapoti ni ndogo.
Naam, huyo alikuwa ni Elieza Mgeta akitamatisha habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa UoI TV, siku ya Ijumaa Kuu, ambapo tunakutana tena katika msamiati wa leo. Siku hii ya leo tumekuandalia msamiati unaosema kizingile. Nini maana ya kizingile? Kupitia Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA wametuambia kwamba kizingile ni ile hali ya mtu kusahau anapokwenda. Hali ya mtu kusahau anapokwenda ndio inaitwa kizingile. Na kwa sasa tunaungana na mmoja wa wanafunzi kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye atatutungia sentensi moja kutokana na msamiati wa siku ya leo unaosema kizingile.
Kwa jina naitwa Gladness Thomas Mchaki, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Ningependa kutunga sentensi kupitia msamiati wa leo unaosema kizingire. Sentensi yangu inasema kwamba mama alipotoka kanisani alipata kizingire.
Tulipokuwa shuleni mwenzangu alipatwa na kizingile. Ndivyo tunavyotamatisha msamiati wa siku hii ya leo unaosema kwamba kizingile. Kutoka hapa katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI TV.
Shukrani sana Moses Mbwambo kwa kutujuza zaidi juu ya msamiati huo. Na kabla hatujafunga taarifa yetu ya habari, mtazamaji wa UoI TV, nikukumbushe kwamba unaweza ukatufuatilia sisi katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter @UoITV. Kumbuka kumwambia jirani yako UoI TV bado tunalonga kidigitali. Ulikuwa nami Timothy Fimbo, kwa heri.